Mambo vipi mwana Hamisi Hassani TV, langu jina ni Hamisi Hassan bin Tigo, anapatikana hapa Des Moines, Iowa. Kama ndio mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe, na kama ndio mara yako ya pili, niseme asante sana kuichagua Hamisi Hassani TV. Yes, Marekani bwana yasitisha mpango wa wakimbizi na kusimamisha safari zote za ndege na kuwaacha baadhi ya wakimbizi wamekwama katika nchi za usafiri. Wakimbizi wa Afghanistan wanakabiliwa na hatari inayoweza kutokea, huku wengi wao wakiwa tayari wamehakikiwa, lakini sasa hawawezi kuingia Marekani. Kusimamishwa kunafuatia rekodi ya kuandikishwa kwa wakimbizi mwaka 2024 na hivyo kurudisha nyuma idadi ya awali ya nchi chini ya muhula wa kwanza wa Trump. Makundi ya utetezi na wanasiasa wanakosoa uamuzi huo wa Trump, wakiuita hatua ya kurudi nyuma kwa ulinzi wa wakimbizi. Utawala mpya unaweka kipaumbele katika kuzuia uhamiaji wa watu wengi na kupata mipaka, kukomesha shughuli zinazohimiza uhamiaji. Bwana, shirika ambalo lina shirika la immigration kwa maana ICE, Immigration and Customs Enforcement, iliwakamata wahamiaji 308 siku tu ya kwanza ya Trump kusaini kuhusiana na swala la wahamiaji na wakimbizi. ICE imewakamata wahamiaji 308 wasio na vibali, wakiwemo wahalifu wakubwa katika siku ya kwanza tu ya siku ya kwanza tu ya Trump kuingia madarakani. Sera mpya inayoruhusu ICE kufanya kazi katika maeneo nyeti kabisa kama vile shule, makanisa na kuibua wasiwasi miongoni mwa jamii. Ina maana ICE itaanza kufanya ukaguzi na kufanya kazi yake ya kukamata wahamiaji haramu kwenye makanisa, kwenye mashuleni, yani na mtaani, hata kwenye majirani yenu hapo. Usishangaa utaona polisi pale, kitengo cha ICE kinafika pale. Yeah. Uhamisho wa watu wengi unaweza kugharimu mabilioni na kuathiri uchumi. Uhamisho wa kuwarudisha wahamiaji haramu nyumbani kwao unaweza ukaathiri uchumi wa Marekani na unaweza ukaathiri mabilioni kiukweli, mabilioni ya dola, kwa sababu kutumia ndege za serikali kuwalisha inaweza itagharimu sana, kwa sababu itagharimu pesa nyingi sana. Ya, serikali za mitaa zinaweza kupinga hatua za shirikisho. Ina maana wakishirikisha shirika za mitaani huenda zinaweza zikapingana na utaratibu wa Trump, kwa sababu itakwenda kuathiri uchumi wa Marekani. Wadau mbalimbali wanaelezea wasiwasi wao, huku wafuasi wakisifu hatua ya haraka ya utawala juu ya utekelezaji wa uhamiaji. Operesheni za ICE zilizoongezeka zinatarajiwa na huenda zikasababisha mizozo ya kisheria kati ya mamlaka ya serikali na ya eneo. Ndo hivyo ICE, Immigration and Customs Enforcement, uhamiaji na utekelezaji wa forodha, yani mipakani kule, wanaanza kushika watu ovyo ovyo, na sio eti wanashika watu ovyo ovyo, hapana, wanashika watu ambao ni wahamiaji haramu. Na kwa ndugu zetu wakimbizi ambao wako katika makambi, hasa katika kambi yetu ya wakimbizi ya Nyarugusu iliyopo mkoani Kigoma katika wilaya ya Kasulu, kiukweli niseme pole sana kwenu, maana huu utaratibu wa Trump, yeye baada tu ya kusaini, kwa sababu yeye ndo chief executive, yani yeye ndo rais, akisha saini hivyo anasaini. Na huu usitishi wa resettlement utachukua muda wa miezi 4 mpaka pale Trump atakapokuja kusaini tena au kutoa tamko. Lakini ilileta athari. Ina maana hata wakimbizi ambao walikuwa washakuwa njiani, kwa mfano ushakuwa Kasulu, ulikuwa ushakuwa Dar es Salaam, uko unakuja ku Marekani, bwana we anza muomba Mungu urudie tena salama Nyarugusu, kwa maana kwamba hali ni tete huku Marekani. Trump ndo hivyo amesha saini na vingi sana kiukweli. Trump amesha saini, hapendi tena kuona watu wa jinsia moja wakioana, hapendi madesordre sana. Ndo Trump huyo rais wa Marekani wa awamu ya 47 ameshaanza cheche zake. Jina langu ni Hamisi. Asante sana kuichagua Hamisi Hassani TV. Subscribe, bye bye.